Na hili linawahusu wale watu ambao wanaishi na vimada. Ramadhani ikimalizika, wao wanawarudia vimada wao. Ramadhani ikiingia, wanakuwa wanawaacha wale vimada wao. Sasa huyu mwanamke yeye ana bwana wake na ndio anayempa pesa ya kula, anamhudumia. Sasa Ramadhani imefika, je, vipi? Hali ipoje? Unajua ndugu zangu Waislamu, tusimfanyie khada Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani Ramadhani imeingia, unaachana na kimada wako, baada ya Ramadhani kuisha unarejeana na kimada wako, eti unatengeneza sababu kwamba mi siwezi kupata riziki au chakula changu namtegemea yule ndo anipe. Uislamu hauentertain vitu kama hivyo. Ikiwa umeamua kubadilika na ikiwa umefanya toba ya kweli na unayakini kwamba Ramadhani unasamehewa madhambi yako, basi achana yule kimada wako. Hata kile kitu anachokuletea cha kusema kwamba hii ameleta sijui riziki sijui nini anahudumia, achana nacho.